Nukta ya pili. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya paka, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utajifundisha uchawi. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili tunasema mkoba wa uchawi wa kwenu unakutafuta. Subhanallah, ya salam. Na wapo watu huwa wanalalamika hivyo kwamba kuna mkoba wa kwao huwa unamtafuta, na hiyo mikoba yenyewe ima ni uchawi ima ni maganga ya kishirikina na kadhalika. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kumwota paka usingizini tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amegeuka na kuwa paka. Yani wewe umeota kwamba wewe mwenyewe ndio umegeuka umekuwa paka. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utayapata maisha yako kutokana na wizi. Utayapata maisha yako kutokana na wizi na mambo mengine mengi yasiyokuwa na kheri kwako, ndiyo itakuwa hivyo. Yani maisha yako yatakuwa mazuri nini na nini, lakini kutokana na wizi lakini kutokana na mambo mengine ambayo sio mazuri kama udangaji na mambo mengine kadhalika. Ama fasiri ya pili tunasema wewe umekuwa mchawi kamili na unawanga pasina kujitambua. Hiyo ni maana ya pili ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kumwota paka usingizini. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kumwota paka usingizini tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa paka kaingia ndani ya nyumba yake, paka ameingia ndani ya nyumba yako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unaingiliwa na wizi, utaingiliwa na wizi na mwizi, mwizi ataingia ndani ya nyumba yako. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Kwa hiyo unaandaliwa kisaikolojia kwamba tambua kwamba ndani ya siku zijazo za usoni mwizi ataingia kupora mali ndani ya nyumba yako. Ama fasiri ya pili tunasema na kama paka ataondoka na kitu, wakati ulivyomwona paka usingizini kaingia ndani kwako, kisha yule paka akaondoka, alipoondoka kaondoka na kitu kilichokuwa ndani ya nyumba yako, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unawangiwa na wachawi au wachawi wamefanya nyumba yako kuwa ndio makutano yao, yani kama ndo giningi, sehemu hasa ya makutano ya wachawi wanaita giningi au gambush. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kumwota paka usingizini tunasema sanur fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamchinja paka au umemuua paka au umemkamata paka.